الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tutaendelea na madarasa haya kwa taufiki ya Allah kwenye Safinatu nNajaa, kwenye faslun fi awqati salah, sio? Som faslun asome sawa, som kweli som kuanzia hapa faslun.
Hapa في أوقات الصلاة.
Na
أوقات الصلاة خمسة. أول وقت الظهر زوال الشمس، وآخره مصير
naam dhilli
ظل الشيء مثله غير الظل الاستواء. وأول وقت العصر إذا صار ظل كل شيء مثله وزاد قليلا، وآخره غروب الشمس. وأول وقت المغرب غروب الشمس، وآخره غروب الشفق
الأحمر
الأحمر. وأول وقت العشاء غروب الشفق الأحمر، وآخره طلوع الفجر
الصادق
الصادق. وأول وقت الصبح طلوع الفجر الصادق، وآخره طلوع الشمس. الأشفاق
ثلاثة
ثلاثة: أحمر وأصفر وأبيض. الأحمر مغرب،
والأصفر
والأصفر والأبيض عشاء.
ويندب
ويندب تأخير
تأخير.
صلاة العشاء إلى أن يغيب الشفق الأصفر والأبيض.
نعم. أسمى شيخ رحمه الله ونفعنا الله بعلومه في الدارين. فصل أوقات الصلاة khamsatun, nyakati za swala ni tano. Swala ni tano na kila swala ina nini? Na wakati wake, yani swala za lazima, na kila swala ina wakati wake. Tulipozungumzia katika masharti ya swala ni mtu kujua kuwa wakati umefanya nini, umefika. Sasa kwa sababu ya hiyo lazima mtu ajue nyakati. Hizo nyakati nzipi? Sio? Asema shekhe, awwalu waqti dhuhri zawalu shams, mwanzo wa wakati wa dhuhuri ni kupinduka kwa jua. Awwalu waqti dhuhri, kuanza kwa wakati wa dhuhuri ni lile jua lipinduke. Kupinduka yani vipi? Liende upande wa magharibi. Jua huchomoza huku upande wa mashariki, likaja kuna wakati linakuwa kati kati, likipinduka kitu saa 6:30 huwa linapinduka, likuwa limepinduka. Likipinduka tukwambia wakati wa dhuhuri umefanya nini? Umeanza. Wakati wa dhuhuri umefanya nini? Umeanza. Umeelewa? Zawalu shams ni lile jua lipinduke upande wa magharibi. Pale sasa ndo waweza kuswali adhuhuri. Ukiswali kabla ya hapo tukwambia swala haisihi. Tumeelewana? Akwambia wa akhiruhu, na mwisho wake, na mwisho wakati wa dhuhuri, masiru dhilli shay'i mithlahu, ni kuwa ni iwe kivuli cha kitu. Kivuli cha kitu nini? Kivuli cha kitu chochote, kivuli chake ifike wapi? Asema mithlahu, masiru dhillu kulli shay, ama dhillu shay, masiru dhilli shay ni iwe kivuli cha kitu mithlahu, mfano wake, yani urefu wa kivuli ufanane na urefu wa nini?
Wa kitu chenyewe. Wewe urefu wako mita ngapi? Mita 5. Unajua mita 5 mzee, mita 5 yani wewe ni mrefu kuliko msikiti. Sisi mita 1 na kitu, mimi na urefu wangu mita 1 sijui na mita. Takriban mita na nusu tuseme. Takriban mita na nusu. Basi kivuli chako pia kimefika mita na, tumeelewana ama hujaelewana? Yaani wewe ile ukitaka kujua wakati wa dhuhuri umeisha wakati gani, maana hii ni mwisho wake, sio? Chukua kama kalamu iweke, maanake asli ni hivi, jua huja hivi toka magharibi likaja likatua, likitua katikati, asli ni kuwa chini yako hakuna kivuli, kuna kivuli kidogo, atataja sasa hivi tutazungumzia, lakini asli ni tuseme kama hakuna kivuli. Jua likianza kupinduka, nini yafanyika? Upande huu mwingine, upande wa mashariki, kuna kivuli kinaanza kutokea chini yako. Kila jua linapoenda kivuli chazidi, sio? Kwa hivyo kile kivuli kilikuwa kidogo, dakika 5 kivuli kinazidi, dakika 5 nyingine kinazidi. Kwa hivyo kivuli urefu wake unazidi. Mwanzo ilikuwa kivuli labda sentimita 3. Kila ambapo jua linapinduka linazidi kuelekea kwenye magharibi, basi kivuli kinafanya nini? Kinazidi mpaka kuna wakati kivuli chako kinatoshana na urefu wako. Kivuli kikitoshana na urefu wako, tutakwambia wakati wa dhuhuri umefanya nini? Umekwisha vizuri. Sawa? Akwambia shekhe, wa akhiruhu, na mwisho wake, masiru dhilli shay'i, ni ifike kivuli cha kitu, mithlahu, iwe mfano wake katika urefu. Akwambia ghaira dhilli listiwai, pasi na kivuli cha wakati wa istiwa. Sasa hiki ndio kivuli ambacho naambia. Istiwa ni wakati ambapo jua liko katikati. Kawaida kuna kivuli kidogo. Jaribu wewe uangalie. Ile jua likiwa katikati, kuna kivuli kidogo bado, ambapo asli ni kusia na kivuli, maana jua liko katikati, lakini kuna kivuli kidogo. Hiki kivuli hiki Waarabu wasomi wanakiita dhillul istiwa, ni kivuli cha wakati wa jua likiwa nini? Utosini. Sasa wewe ile mimi nimesema ati kivuli chako chafaa kuwa sawa sawa na urefu wako, ndiyo, lakini pasi na kile kivuli ambacho kiko wakati wa nini? Wa istiwa. Kwa hiyo tutakwambia sisi twataka ama wakati wa dhuhuri utaisha, tukiangalia kwanza wakati wa dhillul istiwa kivuli size gani? Tasema mfano yani sentimita 5. Tutakwambia basi ile wakati wa alasiri ambao wewe ukitaka kupima, angalia kile kivuli chako kamili, kisha utoe sentimita ngapi? 5. Ikiwa zile zilizobakia, sentimita zilizobakia ama ule urefu wa kivuli uliobakia, ikiwa watoshana na urefu wako halisi, basi pale sasa ndio tukwambia wakati wa dhuhuri umefanya nini? Umetoka. Tatoa mfano. Mfano kivuli cha istiwa tupige ni sentimita 5. Sawa? Kisha kivuli kilichotokea sasa, wewe imefika kama saa 9:15 ama saa 9:30, bado alasiri haijaingia, tuseme saa 9:30, kipiga kivuli ukipima unaona kivuli, we urefu wako tuseme ni mita na nusu, ambao ni sentimita 150. Sentimita 150. Haya, ukaenda ukiangalia waona kivuli hiki sentimita ngapi? 150. Ukipima kivuli una sentimita 150 na urefu wako sentimita, tutakwambia ngoja ngoja ngoja. Kuna na kile kivuli cha nini? Cha istiwa. Kile ni ngapi tunasema sentimita? Sentimita 5. Basi toa hizo 5 kwenye ile 150. Toa hizo sentimita 5 kwenye ile 150. Ukitoa patanga 145, sio? Tutakwambia basi bado wakati wa dhuhuri haujatoka. Wakati wa dhuhuri utatoka ikiwa utapata 150 plus na ile 5, kumaanisha 155. Tumeelewana? Khalas, piga mfano. Piga kiasi. Sasa wewe mfano wote piga hivyo. Wewe una khiari kupima kivuli chako ama kivuli cha kalamu au wahakadha.
Kwa hiyo hapa kivuli cha istiwa kile kivuli cha kusini.
Wakati bado wewe jaribu upime siku moja wakati jua liko kati na kati, ingawa ni ngumu kupata jua liko kati, manake kila wakati ardhi inafanya nini?
Ina change.
Ardhi inazunguka, lakini pole pole. Kwa hiyo hakuna wakati ati utasema jua litabaki pale katikati. Kihakika huwa jua huja pale kisekunde tu, hata labda chini ya sekunde, huku chasongea ardhi, manake hufanya nini? Inazunguka.
Kwa hiyo kivyovyote hatajua kusema liko katikati, huwa liko muda mchache sana, lakini wewe jaribu uone kwa macho yetu, utanajua bado liko katikati. Basi pale huwa kuna kivuli, kile kivuli kinaitwa dhillul istiwa. Sawa? Haya.
Kile cha utosi,
Haya, na huu wakati wa dhuhuri shekhe amekutajia wakati unaoanza na wakati unaoisha, lakini huu wakati wenyewe unagawanyika. Unafanya nini? Unagawanyika. Wanazuoni wa fiqh wakwambia huu wakati wa dhuhuri unagawanyika takriban vigawanyo vinne. Kuna ule wakati bora zaidi kuswali unaitwa waqtul fadila, wakati wa fadhila. Yani huu ndo wakati bora zaidi kufanya nini? Kuswali. Na huu wakati huu ni ule muda unaohitajika wewe kutawadha, yani kujitahirisha, kutafuta nguo, kujistiri na kwenda msikitini jamaa, na kuadhini na kuswali sunna na kukimu swala na kungoja jamaa. Ule muda unaohitajika kufanya hivi vitu vyote, ukiswali katika ule muda ndo tunakwambia umepata wakati wa nini? Wa fadhila, wakati bora zaidi. Ndio Bwana Mtume akisema, akiulizwa wakati amali gani ni bora, akasema as-salatu fi awwali waqtiha, amali bora zaidi ni swala katika mwanzo wa wakati wake. Basi ule ndo wakati mzuri zaidi kufanya nini? Kuswali. Ndio unaitwa waqtul fadila, wakati wa nini? Wakati wa fadhila. Tumeelewana?
yani bi maana kabla ya faradhi prayer.
Si kabla ya fardh prayer. Yani kwa mfano swala ya dhuhuri wewe, manake angalia, ona huu wakati ambao tumesema hapa, ati kuanzia jua lipinduke mpaka kivuli kifike urefu wake sasa na kile kitu. Unajua hii muda gani? Takriban masaa matatu na manake siku hizi adhuhuri ingia kama saa 6:30 mfano, saa 6:30 mpaka saa 9:45 labda mfano, yani hayo masaa manga zaidi ya masaa matatu nusu ama zaidi ya masaa, yani takriban masaa matatu na robo, takriban masaa matatu na robo, sawa? Sasa wewe ule hii masaa matatu na robo tutakwambia, lakini ni bora uswali mwanzo wa wakati, ni bora uswali mwanzo wa wakati, usicheleweshe ati ukaja ukaswali baadaye, baada ya jisaa, baada ya nusu saa, baada ya masaa mawili. Bora uswali mwanzo wa wakati kidogo, yani ule mwanzo wa wakati ukiswali wakati alfadila, ukiswali wakati ule, Bwana Mtume asema ile ndo amali bora. Sasa huu wakati huu ni upi basi? Sasa maulama ndo waeleza wakati huu, asema ni ule wakati ambao wewe wahitaji kwenda kujitahirisha, kutawadha, kuoga kama una janaba, kisha ukatafuta nguo ukajistiri ukavaa, kisha ukatembea kwenda msikitini. Huu wakati wote wahitaji takriban dakika ngapi? Labda dakika 25 ama 30. 30. Basi ukiswali katika taimu hii, ukiswali katika taimu hii, wewe umepata ile fadhila ya mwanzo wa wakati. Tumeelewana ama hujaelewa? Kwa hiyo wewe piga hesabu zako, uswali kablia yako, utawadhe, labda ushatawadha kabla ya time vizuri, wewe umetawadha mapema, umeingia na waisha hapa hapa msikitini, waisha hapa hapa madrasa, alhamdulillah, huna haja ya kutembea. Weza kuingia ukaketi dakika 5 ukasoma soma Qur'ani kidogo hivi, ukangoja jamaa. Adhuhuri si imeingia saa 6 na saa 6 kasrobo mfano yani, ama imeingia saa 6:30 hapo na saa 6 kasrobo imeingia saa 6:30 mfano, basi nyinyi mkaswali saa 7, kwambia haina neno, umepata ule wakati wa kwanza. Maanake hii nusu saa nzima inahitajika kujitahirisha, kutawadha, kuvaa nguo, kuswali sunna, kuadhini na kukimu swala na kungoja wenzetu waje jamaa. Huu muda unahitajika. Basi marhaba, haina neno. Nusu saa ile inakutosha wewe kufanya nini? Kuswali. Inakutosha kuwa wewe utapata wakati wa kwanza. Ukichelewa hapo tutakwambia umekosa zile fadhila za ziada. Umekosa fadhila za ziada. Sawa? Wakati wa pili, kigawanyo cha pili, manake zile zile masaa matatu ama yale yale masaa matatu yanagawanyika vigawanyo vinne. Ya kwanza tumesema ni wakati wa fadhila. Ya pili ukichelewa sasa kutoka hapa inakuwa ni wakati wa jawazi. Jawazi ni wakati ambao unajuzu wewe uswali, wapata thawabu zako tu za asli, lakini ile fadhila haupati. Wakati wa kawaida umeswali saa 8 labda, umeswali saa 7:30, umeswali saa 9, wapata thawabu zako za kawaida. Sawa? Kisha wakati wa tatu nakwambia ni wakati wa dharura. Wakati wa dharura. Hapa wakati wa dharura ndugu yangu. Wakati wa dharura, subhanal khaliq. Lazima fahamiane. Haya masala ni magumu. Haya masala ni magumu. Wakati wa dharura mimi nimeghafilika, lakini khalas.
Wewe unasema lazima tukipanda kitabu kidogo pia mambo magumu nikutajie tajie, umesema hivyo. Sio? Marhaba, twende kazi. Wakati wa dharura ni wakati upi? Kwanza kabisa kabla hata kuingia katika wakati wa dharura nataka nibainishe masala. Haya masala hutajwa kwenye vitabu vikubwa kidogo tu, kubwa kuliko hiki kidogo tu. Lakini madamu nishagusia hapa, acha nimalizie. Mtu akiwa ana hedhi, labda mwanamke akiwa ana nini? Ana hedhi. Hedhi yake ikiisha, sawa? Mara nyingine hedhi inaweza kuisha wakati wa dhuhuri, sio? Labda saa 8 hedhi imekwisha, saa 9 ama hedhi imekwisha. Yule mwanamke ile swala ya dhuhuri lazima ailipe, lazima iswali. Kama time bado iko, tutamwambia lazima aswali ndani ya time. Yani hedhi imekwisha saa 8, tutamwambia lazima aoge na aswali kabla time ya dhuhuri ito. Hapa nafikiri kila mtu yajua, ingawa wanaofanya ni kidogo, lakini hukumu lazima ielezwe. Haya, hii ni adhuhuri, haina neno. Ama ikija hedhi ikiisha alasiri kama 11 hivi, hedhi imekwisha, tamwambiaje? Vile vile lazima ile alasiri aiswa. Lakini sasa kuna na kitu cha ziada, lazima alipe na adhuhuri.
Lazima ipo. Kwa nini pengine?
Ehe. Kwa sababu niliwaambia kule tulipokuwa msikitini, hii darasa ya msikitini, maanake lazima watu watanabahishwe jambo hili. Lazima alipe na adhuhuri, kwa sababu alasiri na adhuhuri kawaida kwenye safari huwa zaswaliwa pamoja. Si huwa adhuhuri waweza kuichelewesha uswali katika alasiri katika safari, basi hapa pia utalipa na adhuhuri. Watu wa tabiina walipoulizwa walikuwa wakitoa fatwa hivi. Tumeelewa, wengi katika matabiina wametoa fatwa hii kuwa yule mwanamke akitwahirika alasiri basi lazima na adhuhuri. Wengi hili hawalijui, na wengi wanaolijua hawalifanyi. Kwa hiyo lazima yule mwanamke bana, angalia mimi nimetohirika alasiri, najibu nilipe alasiri. Baba usisahau na kuna na nini na adhuhuri. Sasa maulama wakwambia sasa basi, sasa tu ama magharibi na ishai ni vile vile kama adhuhuri na alasiri. Magharibi itakuwa si lazima ulipe nini na alasiri. Ushaelewa manake alasiri na magharibi haziendani. Lakini ishai na magharibi, akitohirika ishai tutamwambia hey. Aha, tumeelewa sasa? Wazi? Imefahamika. Sasa basi, mfano amepotea, yani yeye hedhi imeisha, lakini ule muda uliobakia ni muda wa takbiratul ihrami tu. Yani muda uliobakia hautoshi swala nzima. Muda hautoshi swala nzima. Mfano swala ya dhuhuri. Swala ya dhuhuri sisi tumesema ama muda wa dhuhuri unaisha mfano saa 10 kasorobo ndio time ya dhuhuri ni mfano yani. Yeye akaja akatahirika, imebaki dakika moja ifike saa 9, ifike saa 10 kasorobo. Yani saa 9:44 ndo ametahirika. Dakika moja haimtoshi kujitahirisha na kuswa. Tumwambia ina neno. Lakini ile adhuhuri lazima uilipe hata kama time imeisha. Manake wewe umediriki muda mchache kwa adhuhuri. Sawa? Na hivyo hivyo utasema kwenye alasiri. Alasiri wa dakika moja akatahirika wakati huo. Utakwambia hey, ile alasiri ishakuwajibu. Na maadamu alasiri imekuwajibika na pia adhuhuri imekuwa na wewe. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Sasa basi, huu wakati huu mdogo unaitwa waktu dharura. Unaitwa wakati wa nini? Wa dharura. Ndio nikamwambia wakati wa tatu ama wakati wa tatu katika dhuhuri ni huu wakati unaoitwa wakati wa dharura. Huu ni wakati gani? Ni wakati ambao mtu ambaye alikuwa na kizuizi chochote cha kuswali, kulikuwa na kitu kinamzuia asiswali. Mfano mtu ni majnuni, sisi tumepiga mfano wa hedhi, manake ndio jambo linalotokea kila siku ama sana. Basi pia mtu ambaye ana wazimu yuingia kwenye hii. Yaani mtu ana wazimu, mara wazimu wake ukaruka wakati wa adhuhuri, tutakwambia adhuhuri lazima ulipe. Ukiruka wakati wa alasiri, tutakwambia lazima ulipe alasiri na nini? Na adhuhuri. Ukaruka wakati wa magharibi, tukwambia lazima ulipe magharibi. Ukarudi yani, wazimu ukaondoka yani. Umeelewa? Akarudi na akili yake. Wazimu ukaruka ama ukaondoka wakati wa ishai, tukwambia lazima ulipe ishai na nini? Tuko pamoja sasa? Wazi? Haya. Sasa huu wakati huu mdogo huu unaitwa wakati wa dharura. Unaitwa wakati wa nini? Wa dharura.
Sema ziko tatu eh?
Mko tatu vipi?
Hizo alwaktu
Ya kwanza ni waktul fadhila. Wakati wa fadhila. Wakati bora zaidi kuswali huu ni ule mwanzo kabisa na tumeeleza. Kisha kuna wakati wa jawazi, ni ule wakati wa kuwa ni inajuzu wewe uswali.
Inajuzu uswali na hupati faida za ziada, hupati fadhila za ziada. Kisha wakati wa dharura ndio ulioueleza.
Jawaz.
Kisha mwisho ni wakati wa udhuru. Ni wakati wa nini? Wa udhuru. Wakati wa udhuru ni ule wakati wa swala ya musafir.
Fadhila ya pili jawazi.
Jawazi. Yani kuwa inajuzu uswali. Wakati ambao inajuzu uswali na hupati thawabu za zaidi. Kisha tatu ni wakati wa dharura. Bora uelewe tu unachoandika. Ule wakati wa dharura lazima uelewe. Kisha mwisho ni wakati wa nini? Udhuru. Wakati wa udhuru. Wakati wa udhuru ni wakati upi? Ni wakati wa musafir. Wewe ukiwa unasafiri unaweza kujumuisha baina ya dhuhuri na nini? Na alasiri. Sio? Basi kwa mfano leo sasa mimi nimesafiri, nataka kuswali adhuhuri. Naweza sema bwana angalia, adhuhuri nitaiswali wakati wa alasiri. Mimi nasafiri. Niseme mtu enda Nairobi, Kondiani pale akisema angalia adhuhuri kwa Mtito Andei pale. Nasema a mimi ama atafika Mtito Andei alasiri. Ehe, uzuri ni atafika Mtito Andei alasiri. Adhuhuri bado Kondiani. Atafika Mtito Andei alasiri. Yeye yuko njiani akasema haina neno. Mimi nitaswali adhuhuri yangu wapi? Mtito Andei pamoja na alasiri. Sasa lakini bwana si atatoa adhuhuri kwenye time yake, tukamwambia huu ni wakati unaitwa wakati wa udhuru. Ana udhuru huyu wa kusafiri. Tumeelewana? Wazi?
Naam, sasa afwan, kwa hizi aina nne tutazitaja, ni tuseme kama zote tatu, kama
Utasema hizi ni nyakati chini ya nyakati za adhuhuri. Nyakati za adhuhuri zinagawanyika nyakati nne.
kwa hizi zote
Hizi ni nyakati zote za adhuhuri. Swala nyingine pia zina mfano wa hizi, tutazieleza. Lakini swala nyingine zina ziada. Kuna wakati wa makruh. Kuna wakati wa makruh katika swala nyingine, kuna wakati wa makruh. Pia adhuhuri kuna wakati wa haramu, sasa hivi tutataja. Kihakika nyakati za adhuhuri ni tano, mimi nasema nne. Kuna ya tano. Wakati wa adhuhuri unaweza kuwa ni haramu. Wakati gani ni haramu? Ucheleweshe swala mpaka bila sababu, ucheleweshe swala wakati wa uharamu, andika. Wakati wa hurma, wakati wa uharamu. Afadhali ungeandika uharamu kwa Kiswahili, maana umeandika zote kwa Kiswahili. Ama haya bora ujue. Wakati wa uharamu, yani maana yake ni kuwa ama ni wakati gani huu? Wakati wake ni ucheleweshe swala. Ucheleweshe swala mpaka ibaki time, ucheleweshe swala mpaka ibaki time ambayo ile time haitoshi swala yote. Adhuhuri tumesema yaisha saa 9:45, sio? Wewe ucheleweshe bila sababu, cheleweshe saa 9:43, wewe bado hujaswali. Ah, bwana mbona hujaswali bwana? Sina sababu. Waliyadhu billahi. Tutakwambia ule wakati sasa wewe umechelewesha swala ni haramu. Huu ni wakati wa uharamu. Ingawa lazima swali, lakini tuambie wapata dhambi. Maanake ule muda uliobakia hautoshi nini? Hautoshi swala. Tuko pamoja? Asema Sheikh rahimahullah, wa awwal waqti al-asri, na mwanzo wa wakati wa alasiri. Sawa? Na kwetu katika madhehebu yetu huu ndo wakati bora zaidi, eh? Huu ndo swala bora zaidi, afwan. Swala ya alasiri ndo swala bora zaidi, eh?
katika sura zote
Katika hizi swala zote tano, swala ya alasiri ndo swala bora zaidi. Ndio swala inaitwa salatul wusta. Hafidhu ala salawati wassalati alwusta. Hifadhini swala zenu. Na swala gani? Swala ya kati na kati, ndio wakati wa alasiri. Baada ya swala ya Ijumaa peke yake. Ijumaa ndo bora zaidi, kisha swala ya alasiri kuliko hata alfajiri. Ndio kauli yenye nguvu katika madhehebu yetu. Ingawa baadhi ya maulama wanasema swala ya alasiri, swala ya alfajiri. Haya, asema Sheikh, wa awwal waqti al-asri, na mwanzo wa wakati wa alasiri ni wakati upi? Asema idha sara dhillu kulli shay'in, ikifika kivuli cha kila kitu, mithlahu, mfano wake. Yani kwa ufupi, ule wakati ambao unaisha adhuhuri ndo moja kwa moja alasiri wakati wa alasiri unafanya nini? Unaingia moja kwa moja. Adhuhuri kisha, tukisema wakati wa adhuhuri ushaisha, basi pale baada yake moja kwa moja wakati wa alasiri ushaingia. Ndo akwambia hapa, idha sara dhillu kulli shay, ikifika kivuli cha kila kitu, mithlahu, mfano wake, wazada qalila, na ukaongeza kidogo kidogo. Yani ile kwa mfano mimi urefu wangu labda ni 150 cm.
Sawa? Na kivuli wakati wa istiwa nini? Sentimita 5. Sentimita 5. Kwa hiyo kivuli changu kikifika sentimita 155 tutakwambia wakati wa dhuhuri sasa umefanya nini? Umeisha. Kisha ikizidi kidogo tu hata 0.1 sentimita tutakwambia sasa wakati gani umeingia? Wakati wa alasiri. Sawa? Haya. Asema shekhe, wa akhiruhu, na mwisho wake ghurubu shamsi, ni kuzama kwa nini? Kwa jua. Ni kuzama kwa jua. Wa akhiruhu ghurubu shamsi, na mwisho wake ni kuzama kwa jua. Le raundi lote. Sio wewe uone uwe jua limefunikwa na majabali ukasema jua lishazama. Lizame sawa sawa. Jua likizama sawa sawa. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lote le raundi. Sawa, wallahu a'lam. Sawa. Anasema wa awwalu waqti al-asr, wa akhiruhu, afwan, wa akhiruhu ghurubu shams, na mwisho wake ni kuzama kwa nini? Kwa jua. Sio? Asema shekhe, wa awwal waqti al-maghrib, na mwanzo wakati wa magharibi. Lakini kabla ya hapo kwanza tugawanye wakati wa alasiri. Wakati wa alasiri sasa una maelezo jamani. Wakati wa alasiri kuna wakati kidogo umezidi. Wakati wa dhuhuri tumeeleza nyakati ngapi? 5. Alasiri nyakati ziko 7.
Al-asr.
Wakati wa alasiri unagawanyika mara 7. Kwanza kabisa ni ule wakati wa fadhila ambao umefanana na wakati wa dhuhuri. Sawa? Na kuna wakati wa uharamu ambao pia umefanana na wakati wa adhuhuri. Tuko pamoja? Naam.
Afwan, kidogo nitachukua raba.
Ha. Wakati wa fadhila umefanana na wakati wa fadhila wa adhuhuri. Wakati wa uharamu umefanana na wakati wa uharamu wa adhuhuri. Wakati wa dharura umefanana na wakati wa dharura wa adhuhuri. Wakati wa udhuru umefanana na wakati wa udhuru wa adhuhuri. Lakini wakati wa jawazi ni tofauti kidogo. Kisha kuna na nyakati mbili zaidi tutaongeza, wakati wa umakruh. Angalia nyakati hizi 5 ambazo tumezitaja hapa zote pia ziko kwenye alasiri, isipokuwa wakati wa jawazi ni tofauti. Wakati wa jawazi ni tofauti. No, haina neno. Wakati wa jawazi ni tofauti kidogo. Acha amalize. Sasa wakati wa alasiri tumesema inagawanyika vigawanyo 7, sio nyakati 7. Nyakati 4 ni kama vile za dhuhuri 4, ya fadhila, ya haramu, ya dharura na ya udhuru. Ya udhuru kwenye alasiri tutasema wakati wake wa udhuru ni ule wakati wa adhuhuri. Manake ukisafiri wakati wa alasiri waweza kuswali wakati wa swala ya alasiri, waweza kuswali wakati wa adhuhuri. Sawa. Nyakati mbili tumeziongeza na moja iko pia wakati wa adhuhuri. Si tumesema nyakati ziko 7, adhuhuri zilikuwa na nyakati 5. Tunasema 4 za adhuhuri zimfanana na 4 za alasiri. Kuna ile ya 5 ya adhuhuri ambayo ni wakati wa jawazi, pia iko kwenye alasiri, lakini ni tofauti kidogo. Wakati wa jawazi ya adhuhuri tunasema ni baada ya wakati wa fadhila mpaka mwisho. Baada ya wakati wa fadhila mpaka mwisho waweza kuswali na hupati dhambi, lakini hupati fadhila za ziada. Ama alasiri wakati wake wa fadhila kidogo ni tofauti. Wakati wake wa jawazi kidogo ni tofauti. Wakati gani ndio wakati wake wa jawazi? Wakati wake wa jawazi ni hunu kutoka baada ya kwanza kuna wakati wa ikhtiyari, afwan, hii ndio imeongezeka. Hii ndio imeongezeka, wakati wa ikhtiyari. Wakati wa ikhtiyari tofauti yake ni nini? Waambiwa hapa pia ni bora, kuna fadhila kidogo, kuna thawabu za zaidi kidogo kuliko wakati wa jawazi. Kuna fadhila kidogo kuliko wakati wa nini? Wa jawazi. Yani ni afadhali uswali wakati huu kuliko uicheleweshe. Kuna wakati wa fadhila, huu ndo mbora zaidi mzee. Baada ya fadhila kuna wakati mwingine ambao si kama fadhila, lakini ni bora kuliko nyakati zinazokuja baada yake. Huu ni wakati kabla ya kufika kivuli, kivuli kifike mara mbili ya height ya kile kitu. Kivuli ni mfano, height yangu ni tulisema ni mita na nusu, 150 cm, sio? Kivuli kikifika mita 300 pale sasa kivuli kimekuwa urefu wake ni mara mbili. Sasa tunakwambia kabla ya kufika ile sentimita 300, yani mita 3, kabla ya kufika ile sentimita 300, pale tutakwambia huu ni wakati wa ikhtiyari.
Ni bora kuswali wakati huu, si kama wakati fadhila, lakini angalau kuna fadhila kidogo za zaidi, kuna fadhila za zaidi kidogo, sawa. Hiyo ni wakati wa pili ambao adhuhuri ilikuwa hauna wakati huu. Kisha baada ya hapo ndio sasa wakati wa jawazi, ndio sasa wakati wa nini? Wa jawazi. Na ile jawazi kwenye alasiri sasa inagawanyika aina mbili. Kuna wakati ambao unajuzu wewe uswali bila karaha, bila karaha, bila umakuruhu. Lakini kuna wakati ni yajuzu uswali lakini pamoja na kuwa ni nini? Ni makuruhu. Pamoja ya kuwa ni makuruhu. Kwenye adhuhuri hii hatukusema, zote tumesema ni jawazi peke yake. Kwenye alasiri tumeongeza nyakati mbili, jawazi kwa karaha na nini? Na ikhtiari. Hizo ni nyakati mbili tumeziongeza. Wakati wa ikhtiari tukaeleza, na kuna wakati wa jawazi pamoja na nini? Umakruh pia tumeeleza, tumeongeza. Wakati wa jawazi na makruhu, yani ni wakati ambao unajuzu kuswali lakini kuna makruhu. Ni wakati gani? Mbingu zikishageuka, mbingu zikishageuka zikawa inaitwaje? Yellow. Manake maana yake mbingu zikishageuka zikawa yellow, manake jua linakaribia kuzama. Sasa linaacha athari yake pale. Mbingu zikigeuka zikiwa yellow, imekaribia wakati wa magharibi. Tutakwambia sasa, baba, umechelewesha alasiri mpaka imekuwa ni makuruhu kuswali wakati huu. Lazima aswali, lakini pamoja na kuwa ni makuruhu. Wakati manake haujatoka. Wakati tumesema unatoka wakati gani? Wakati wa alasiri mpaka jua lizame lote. Sasa kabla ya kuzama lile jua huwa kuna inaitwaje, manjano manjano pale kwenye mbingu. Ule wakati ule sasa tunakwambia huu ni wakati wa makruh.
Yaani unaweza swali lakini makruh.
Si mambo yaweza swali, ni lazima aswali. Kama hajaswali ni lazima aswali, ni lazima afanye nini? Aswali, manake time isitoke. Lakini tunaambia wewe sasa, huu wakati unaoswali wewe makruhu kuchelewesha swala mpaka wakati huu, sawa? Kwa hivyo alasiri na nyakati saba, wakati wa fadhila, kisha baada ya fadhila kuna wakati wa ikhtiari, kisha kuna wakati wa jawazi bila nini? Bila umakruhu. Yani inajuzu swali lakini bila umakruhu wowote. Kisha kuna wakati ambao inajuzu pamoja na kuwa kuna nini? Umakruhu. Kisha kuna wakati wa haramu. Wakati wa haramu ni uicheleweshe swala mpaka ibaki time ambayo haitoshi. Kisha kuna wakati wa dharura. Wakati wa dharura tunasema ni wakati gani? Kama mtu hedhi imekwisha, tumeeleza ile. Kisha wakati wa udhuru ni mtu akiwa kwenye usafari. Wakati wa udhuru tutakwambia alasiri, wakati wake wa udhuru ni ile alasiri uiswali pamoja na adhuhuri katika wakati wa adhuhuri.
Kwa hiyo hapa hizi nne ni hizi fadhila, jawaz, dharura na udhur.
Ndio
Upande wa huku sala asr, si ndio?
ziko Hizi zote tano ziko pia huku, hizi zote tano pia ziko huku, lakini jawazi tu ndo tofauti.
Oh, ziko zote. Jawaz ziko tofauti.
Jawazi ya alasiri ni tofauti na jawazi ya nini? Ya adhuhuri. Jawazi ya adhuhuri ni hivi, baada ya fadhila mpaka mwisho. Tena jawazi yake haina umakuruhu, lakini haijagawanyika ile jawazi yake.
Okay, haijagawanyika.
Lakini jawazi ya alasiri kuna jawazi ambayo bila karaha, bila umakuruhu, na kuna jawazi pamoja na nini? Umakuruhu. Tumeelewana? Wazi sasa? Haya, hiyo ni alasiri. Twende kwenye magharibi. Akwambia shekhe, wa awwalu waqti almaghribi, na mwanzo wa wakati wa magharibi ghurubu shamsi,
Umesema zile ambazo ume plus hapa kwa hii asri ni gani na gani?
ni wakati wa karaha, wakati wa makruhu na wakati wa ikhtiyari. Wakati wa ikhtiyari. Asema shekhe, wa awwalu waqti almaghribi rahimahullah, na mwanzo wa wakati wa magharibi asema ghurubu shamsi, ni kuzama kwa nini? Kwa jua, ni kuzama kwa jua. Wa akhiruhu, na mwisho wake ghurubu shafaqil ahmar, ni kuzama kwa mawingu mekundu. Kuna mawingu mekundu, jua likishazama huwa linaacha sasa athari yake bado iko. Kwa hivyo kuna mawingu nini? Mekundu. Tunakwambia ule wakati wote ni wakati wa magharibi. Yale mawingu mekundu tu yakizama, ujue sasa magharibi imetoka. Ujue wakati wa magharibi umefanya nini? Umetoka. Sawa?
Kwa hiyo wakati wa magharibi ni mdogo sana.
Ni mdogo sana, ni mdogo sana. Haya, wakati wa magharibi unagawanyika pia nyakati saba. Zile zile nyakati zilizoko kwenye alasiri pia ziko kwenye magharibi, ingawa time ni tofauti tofauti. Sawa? Kwanza kabisa wakati wa magharibi kuna wakati wa fadhila, wakati wa ikhtiyari na wakati wa nini?
Wa jawazi.
Jawazi.
Sawa, zile zile saba wakati wa fadhila, lakini sasa tofauti iko hapa. Wakati wa fadhila na ikhtiyari na jawazi bila umakruhu, hizi zote ni mwanzo wa wakati, zote ziko pamoja kwenye magharibi, zote ziko pamoja. Tumeelewana majielewana? Wakati wa fadhila na wakati wa ikhtiyari na wakati wa jawazi bila nini, bila umakruhu, zote ziko wakati mmoja, yani zote ni pamoja. Wazi au mwisho wazi? Yani huwezi kusema ati wakati wa fadhila ni mwanzo kisha unakuja ikhtiyari kisha inakuja nini? Kwenye magharibi zote ziko wakati ule ule mmoja. Wakati upi huo mmoja? Wanakuambia maulama ni ule wakati ambao wewe unahitaji kutawadha, kutafuta nguo ya kujistiri na kuswali rakaa saba. Basi si kama kule kwenye adhuhuri na alasiri tukasema labda nusu saa. Ni wakati ambao unatosha wewe kutawadha, kutafuta sehemu, yani nguo ya kujistiri na kuswali rakaa saba. Huu ndo wakati bora zaidi katika magharibi. Sawa? Rakaa saba kivipi yani? Manake wanakuambia mbili kablia za magharibi na mbili baadi. Basi. Na pamoja na magharibi yenyewe. Mbili kablia rakaa mbili, mbili baadia rakaa nne, kisha na tatu za magharibi rakaa saba. Ule muda ule labda ni dakika 15 tu ama labda 12 13. Tukwambia basi zile dakika 12 ndio hiyo hiyo ni wakati wa fadhila, na ndio huo huo wakati wa ikhtiyari, na ndio huo huo wakati wa nini? Wa jawazi bila umakuruhu, bila
Jawazi.
Kwa rakaa saba si bado sijafahamu. Umesema mbili za
mbili za kablia ya magharibi kisha mbili za baadia, hizo raka ngapi?
rakaa nne.
Kisha na tatu za magharibi, hizo raka saba. Kwa hivyo ule muda ambao unakutosha wewe kufanya haya mambo, kutawadha, kujistiri na kuswali hizo raka saba, basi huu muda ndio unaitwa wakati wa nini? Wa fadhila.
Wakati al-fadl.
Wakati al-fadhila, na pia ndio vile vile jawazi, na pia ndio vile vile ikhtiyari. Hii ni katika magharibi peke yake.
Kwa hiyo zote yani tuseme ambazo ziko huku kwa hii nani swalatul asri na ndio ziko kwa swalatul maghrib.
Alasiri ziko kwa ndio, lakini tofauti ni kuwa zile tatu za kwanza katika magharibi zote ziko pamoja.
Ustadhi, kama mimi sikuwa najua, mimi nafikiria adhuhuri magharibi haina kabla.
Naam. Magharibi kablia yake si iliyotiliwa nguvu sana, iko lakini haijatiliwa nguvu sana, bali baadhi ya maulama wamesema hakuna kuswali kabla ya magharibi. Imekuja katika hadithi Bwana Mtume anasema sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi liman shaa. Swalini kabla ya magharibi, swalini kabla ya magharibi, swalini kabla ya magharibi kwa yule anayetaka. Ni sunna, si yenye nguvu kama ya baada ya magharibi. Sawa?
Kwa hiyo kabla haina nguvu.
Haina nguvu kama baadia.
Bado.
Lakini kivyovyote sasa sisi tuko katika masala haya ya time, sio ama, lakini haina neno. Ingawa mashehe zetu hufanyia kazi ama hujaribu kutoka kwenye khilafu, kwa sababu kuna baadhi ya maulama wanasema ni haramu uswali baada ya nini? Kabla ya magharibi, afwan, kabla ya magharibi. Hiyo kablia hiyo wao ambao sisi kwetu sunna, wao wasema sunna. Basi mashehe zetu wanatoka kwenye khilafu, wanafanya nini? Akija magharibi yeye haketi, akiingia msikitini magharibi haketi, atasimama mpaka swala ikimiwe, ataswali magharibi. Akimaliza ataswali kablia ya magharibi baada ya nini? Magharibi. Haina neno ile kwetu imesihi, na kwa madhehebu mengine si haramu.
Na uingie msikitini, mfano umeingia msikitini magharibi yote haijafika.
Aha.
Sasa kuna ile tahiyatul masjid ya
Tahiyatul masjid kwetu ni sunna, ingawa kuna baadhi ya maulama wanasema la, baada ya alasiri hata tahiyatul masjid usifanye nini? Usiswali, lakini kwetu ni sunna. Tutakuja kusoma inshallah baadaye, ama tushasoma nyakati ambazo swala ni haramu. Hajasoma nyakati ambazo swala ni haramu. Inakuja baada ya hii, baada ya hii.
au baadaye
Inshallah tutasoma nyakati ambazo swala ni haramu. Tulisoma kule msikitini, ndio maana tumechanganyikiwa kidogo. Sawa. Asema shekhe, nyakati, tuendelee sasa. Nyakati zime huyu mpaka adhini. Sasa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Asemaje nyakati zilizobakia? Tumesema kuna hizi nyakati tatu. Baada ya hizi dakika ambazo wewe unahitaji kuswali hizo raka saba, baada ya hapo sasa ni wakati wa jawazi, lakini pamoja na nini? Na umakuruhu. Inajuzu swali, lakini wewe tutakwambia sasa umechelewesha swala ya magharibi, sasa ni makuruhu.
Ni makruhu kuichelewesha mpaka wakati huu. Tuko pamoja?
Kwa hiyo hapa sasa ni yule ambaye tutakuwa pengine amekosa ile magharibi.
Hajakosa magharibi, bado yuko ndani ya wakati wa magharibi. Oh, wamaanisha amekosa jamaa. Ndiyo, amekosa jamaa. Ikiwa ni bila udhuru, tutamwambia wewe sasa umepata makruhu ya akhir. Magharibi umeichelewesha bila sababu, hii ni makruhu sasa. Tumeelewana eh? La ilaha illallah. Sawa. Wakati mwingine ni wakati wa karaha, kisha wakati mwingine ni wakati wa dharura. Wakati wa dharura tumesema kama mtu labda ana wazimu ama mtu ana hedhi, kisha ile hedhi ikaisha na bado wakati wa magharibi huko, wakati wa dharura tutamwambia wewe ile hedhi ile magharibi lazima uilipe. Kisha wakati mwingine ni wakati wa udhuru, wakati mwingine ni wakati wa nini? Wa udhuru, ni wakati wa kusafiri, sio? Hizo nyakati ngapi? Nyakati saba. Ama kuna wakati wa haramu, afwan, wakati wa haramu sijataja. Kuna wakati wa haramu. Acha tusikize adhana. Allahu akbar, Allahu akbar. Sawa. Wakati wa mwisho ni wakati wa uharamu. Wakati wa uharamu uko wazi, yani ni mtu akichelewesha swala ya magharibi mpaka ibaki time ambayo haitoshi. Hizo nyakati saba. Kisha baada yake sasa, kesho inshallah tutazungumzia wakati wa ishai na wakati wa alfajiri time. Kesho tuna darasa msikitini, kwa hiyo kesho hapa hakuna inshallah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhiran.